Basi tunaendelea na somo letu ambalo tulianza na tunaendelea nalo, somo linalosema siku ya giza imewadia. Siku ya giza imewadia. Hiyo siku ya giza kuwadia kwake ni wakati utakapoona kitu cha tofauti. Wewe unafanya nini? Nani anakuwa pembeni yako? Nani anakuwa na wewe? Nani anakuwa pamoja nawe? Maamuzi utakayoyachukua ndio yanadhihirisha ni nani uko naye wakati huu ama kipindi hicho. Kwa hiyo ni hatua ambazo sisi kama kanisa tunatakiwa kuzifahamu ili tuweze kuishi hata inapofika siku hiyo ya giza yangu kuwadia, niweze kuwa na nafasi ya kuendelea kuwa katika ile nafasi yangu na sio kujikuta nimetoka. Juzi Jumapili iliyopita tuliangalia, tulikuwa tuko kwenye kipengele cha kwanza. Kwanza tuko kwenye hatua ambayo ni namna gani ama ni jinsi gani niweze kupendeza moyo wa Mungu. Hiyo ndio kipengele tunachotembea nacho. Lakini kipengele hicho ndio kikatuingiza katika zile hatua ambazo tunatembea nazo ili tuweze kuona sasa jinsi gani ya kuweza kumpendeza Mungu. Kwa hiyo tunatembea hizo hatua nne ndio zinatupeleka. Ya kwanza tumetoka kuiangalia, tumeangalia wiki ile na wiki ile iliyopita, tukaona ni ule mwanzo wa maji kuwa kwenye kiwiko cha miguu. Hizo tukasema ni hatua za awali za mtu aliyeokoka, ni mwanzoni. Lakini kama tulivyofundishwa asubuhi na tunasema Bwana ni wa hatua, kuna mwendo ambayo katika kila itwapo leo hatua zangu lazima ziwe zinahesabiwa na yeye ili ziweze kusogea na kufika mahali zinapotakiwa. Na hatua hazitasogea mpaka kusogea kwa hatua ni kwa maji ya Roho Mtakatifu kupanda, mafuta ya Roho Mtakatifu kupanda, uweza wa Roho Mtakatifu kupanda, Roho Mtakatifu kuachiliwa ama kuruhusiwa na mimi aendelee kusogea na kufanya kazi yake ndani yangu. Kwa hiyo kitabu ambacho tunachosimama nacho ni cha Ezekiel, ambacho tuliona sura ile ya 47 mstari wa kwanza. Nitaanza kuanzia mstari wa kwanza ambaye ndio tuliangalia wiki iliyopita tukamalizana nayo. Baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki. Nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini na wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje kwa njia ya nje ya mpaka, lango la nje, kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume, na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viweko vya miguu. Tunasema hizi ni hatua za awali, kwa sababu mtu anapookoka, huyu mtu unayemsikia hapa anasema mtu akapima akapima akapima, ni vipimo tunavyopitishwa navyo na Roho Mtakatifu. Ndio maana tukasema hizi hatua zinamhusu Roho Mtakatifu, kwa sababu hizo ni hatua anazotutembeza yeye. Kwa hiyo tangu mtu anaokoka anaingizwa katika mwendo wa Roho Mtakatifu wa kuweza kumpandisha hata aweze kumfikisha katika hatua. Sasa hizi stage nne, hatua nne, ndio hiyo hatua ya kwanza tumeiona ama tulitoka kuiangalia kwamba maji yanakuwa kwenye kiwiko. Hatua hiyo tulisimama sana tukaangalia hapo, kwa sababu tulikuwa tunaangalia ya kwamba kuna watu hawastahili kuwa hapo, lakini walikuwa bado wako hapo.
Watu waliokaa kwenye wokovu kwa muda wa miaka mingi. Tunaposema hizo ni hatua za awali, ni za watoto wachanga. Mtu anapookoka ni haki yake. Maanake Biblia inavyosema yale maji yanatoka kutoka kwenye mkono wa kuume, kwa maana yake unatoka kwenye mkono wa Bwana, unatoka kwake Yesu Kristo, unatoka kwake katika uweza wake, unapenya sasa, na yule anayepima anakuja na kipimo chake sasa katika ule mwendo wangu ninaokwenda nao. Kwa hiyo tunaona katika awamu ya awali maji yanafika hapo, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa kazini kunisaidia, kunifundisha, kunielekeza. Haina maana ukipanda ufundishwe, lakini kuna zile hatua za mwanzo za kufundishwa kwa namna tofauti tofauti, japo sitaweza kuzieleza hapa, kwa namna tofauti tofauti, ambapo wengine ambao walishavuka hapo wanafahamu, lakini huyu anafundishwa bado kwa sababu yuko katika hatua ya chini. Kwa hiyo katika kufundishwa kwake, hivyo ni vipimo vinapitishwa katika maisha yake, alafu anafikishwa hapo. Roho Mtakatifu tena anaanza kumfundisha na kumpandisha na kumfikisha pale. Kwa hiyo tuliona kwamba ni kosa mtu kukaa ndani ya wokovu kwa muda wa miaka. Yaani niseme ni kosa, kipindi cha mwaka mmoja ukishaokoka haustahili kuweko hapa. Hapa sio mahali pako tena. Hichi ni kipindi ambacho ni cha ile miezi ya kwanza ukiwa mtoto, mpaka unakuja kuingia kwenye mwaka mmoja, unavuka mwaka, unaanza kuingia huko kwingine, umeshaondoka hapo. Unakuwa tayari umeshaondoka, unakaribia ama unaingia kwenye ile hatua ya pili ambayo ndio tunakwenda kuiangalia leo. Lakini tuliona na tulikaa sana hapo kwa makusudi mazima, kwa sababu watu wengi wakaa hapo, wana wokovu miaka 10 lakini wako hapo. Na ndio maana tukawa na mifano mingi sana. Lakini huku kwengine tutaenda kwa urahisi, labda kwamba itokee tu, maanake Roho wa Mungu anajua yeye. Kwa hiyo tunaona hapa huyo mtu akapima na hayo maji yakafika kwenye viweko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti. Unaona sasa, ukishatoka hapo maji yani kwa sababu vipimo hivyo kazi yake ni kutuinua. Ni hata darasani nimekuwa nikisema sana, lakini vile tu hata na wanafunzi wenyewe sio akili zao zinakuwa ziko wapi. Tokea tuko darasa la certificate nasema, hata wa certificate mpaka sasa nawaambia, na hata wale wamemaliza diploma sio nasema, tukimaliza darasa la darasani kuna darasa la Roho Mtakatifu, ilo halikwepeki. Si kwa sababu ya chuo tu, kwa mwana wa Mungu awaye yeyote. Sasa kwenye chuo wanaingia ama tunaingia kwenye darasa la Roho Mtakatifu kwenye vipimo vingine sasa vya kiutumishi. Na hapo ndipo maana watu wengi wanaangukaga kutokuwa makini, wanarudi kule kwenye kiwiko. Hapo tu maji kufika hapa magotini, hapa kutoka hapa mpaka hapa inakuwa ni issue. Sasa hao tunasema habari za watu waliookoka, sisi tuliookoka wana wa Mungu. Lakini nilitaka kukumbusha kwamba haya ni maneno nimekuwa nikiyasema, lakini watu wakikaa wanajisahau. Akija huyo mtu na kamba yake akipima, unarudi chini. Unataka utaki utarudi tu, kwa sababu hiyo sio nani, ni yeye Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa sababu hawezi kukupandisha wakati huna kipimo chako hakifiki huko. Utamalizwa na adui vibaya zaidi ukiwa juu kuliko hapo chini. Kwa hiyo anapoturudisha chini ni kwa usalama wetu. Sasa sikiliza nikueleze. Jinsi unavyoendelea kupanda ndivyo hatari ya kuzama inavyoendelea kuwa kubwa kwako. Na hiyo hatari ya kuzama inavyoendelea kuwa kubwa inategemea sasa wewe umekaaje, stamina ya kusimama kwenye maji unayo. Tukienda kwenye watu wanaogelea, kuna watu hawawezi, maji yakishafika hapa unaona mtu anaanza kwenda hivi, anaanza kwenda hivi. Kwa nini? Ameshindwa nguvu na yale maji, kwa sababu maji yanakuwa hayampi nafasi kutembea kama ninavyotembea hivi. Maji yanaonekana ni mepesi, lakini yana uzito wake. Kwa hiyo ule uzito kwenye maji unasimama, unamzuia ili asiende kwa hapesi akafika kule mahali anakofikiria anaweza kufika na wakati hajaweza. Kwa hiyo mtu na kipimo chake, Anakuja, anapima. Biblia inasema hapo kwamba akamsogeza, akampeleka, na alivyosogeza maji akafika kwenye magoti. Maji hayo yalivyofika kwenye magoti, anasema maji yakafika kwenye magoti. Maji yalipofika kwenye magoti, mtu huyu anawekwa pale kwa kipindi fulani. Inakuja tena, anakuja na kipimo chake cha pale kwenye magoti, ili kupima uwezo wako wa kukabiliana na kipimo hicho cha maji mahali kimefika. Wengine hapo wanarudi chini, wengine wanabakia hapo hapo, wengine wanaanza safari wanapanda. So inategemea. Ndio kile tumefundishwa asubuhi cha kutendea kazi. Na kwenda sasa kusema kinachosababisha watu washindwe kuvuka hapo kwenye magoti ni nini, ili tuweze kuona kama kuna kizuizi mimi niko nacho, basi Bwana Yesu anisaidie. Maji yanapofika magotini, huyu ni mtu ama ili ni kundi la watu ambao wanamtegemea ama wanategemea kubebwa, yani kushikiliwa mkono, kubebwa. Ni watu ambao bado wako chini, lakini sio chini, wanaufahamu ya kwamba wanaweza wakamtegemea mtu, wanaweza wakamtegemea mtu. Kwa hiyo hiyo tu ni hatua, ni hatua, kwa sababu anaanza kuondoka polepole kwenye kujiamini yeye mwenyewe. Kwa hiyo anaanza kuweka tumaini lake na imani yake mahali kwengine. Sasa hatari ya hii ni kwamba wengi sasa wanaweka tumaini lao kwa wanadamu. Na hapa ndio utaona kwamba kanisa kwa sehemu kubwa tuko hapo tena. Watu wengi wako hapo. Alipoona mtu anaweza akafanya kitu kwa ajili yake, ama aliomba yeye akafanikiwa, huyo mtu amekuwa Mungu wake sasa. Hicho ni kipimo cha hapo. Anakuwa Mungu wake, anakuwa sasa, yani yeye na kila kitu anamwegemea huyo. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa bado hawezi kusimama vizuri, bado hawezi kusimama vizuri, pamoja na kwamba anaweza akafanya hivi, akafanya hivi, akafanya hivi na akaenda, lakini anakuwa hawezi kusimama vizuri. Na mtu huyu siku ya giza yake itakapokumfikia, itakapowadia, huwa wanasumbua sana, kwa sababu wanasombwa. Mikiki mikiki ikitokea ikawa mingi, inamshinda nguvu, wanasombwa, wanasombwa, wanasombwa na kupelekwa na maji, kwa sababu ikifika kipengele hicho ama kipindi hicho, wanaanza kutumia nguvu zao, wanaanza kutumia nguvu zao. Wanapoona ule uzito wa maji, wanaanza kutengeneza mazingira ya kujitengenezea stamina wao wenyewe. Kwa hiyo ni watu ambao wanaonekana wamesimama, lakini wanaweza wakaanguka saa yoyote. Ni watu wanaonekana wamesimama, lakini wanaweza wakaanguka saa yoyote. Inategemea na hicho kilichomsibu kimebeba uzito gani. Kama ni mambo ya kawaida kawaida ambaye anagusa huku chini, utamwona anasema, utamwona anaomba, utamwona anaongea kwa ujasiri, utamwona hivyo na wewe utamwamini. Lakini likija bomu bomu la kikweli, anaishi, anapoteza nguvu, unamuona yaani mpaka unamshangaa.
So ni watu ambao wasiotabirika katika kusimama kwao. Ni watu ambao wasiotabirika katika kusimama kwao. Hawatabiriki. Maana wakati wao unawadhania wako hivi, kumbe washakuwa vile. Inategemea saa hiyo ni majira gani kwake. Inategemea saa hiyo ni majira gani kwake. Kundi hili wanapoanza kufikia kwenye misukosuko ni waombaji sana. Sasa mimi siko hapa kusema tusiombe. Najaribu kuwaelezea walivyo. Ni waombaji, wanaweza wakaomba sana. Wanaweza wakaomba. Ni waombaji, wanaweza wakaomba sana. Na pia wanaweza wakaonekana wamesimama kama nilivyosema pale mwanzo. Wanaweza wakaonekana wamesimama vizuri mpaka ukaona kweli hao watu wamesimama. Lakini mawimbi yatakapotokea ndio utaelewa walikuwa wamesimama ama walikuwa wapi. Mawimbi ya kisawasawa yakitokea, wanapoteza uwezo wa kusimama, wanayumba. Ni watu ambao maisha yao ya wokovu ni kama barafu. Barafu ili ibakie barafu lazima ibakie ndani ya freezer. Ili ibakie barafu lazima ibakie ndani ya freezer. Ukiitoa kwenye freezer ukaweka kwenye fridge itaanza kuyeyuka. Kwa hiyo linapotokea tatizo, misukosuko, pale akiwa kwenye friji kuna kaubaridi kadogo, lakini anakuwa hana uwezo wa kustahimili. Ukiitoa nje kabisa, ndio yani akikutana na tatizo, barafu hiyo kwa muda mfupi inapoteza uhalisia wake, inakuwa sio barafu tena, yanakuwa ni maji, anayeyuka. Kwa hiyo maisha yao ya wokovu yanafananishwa na barafu, kwa sababu saa yoyote inaweza ikayeyuka. Ni mtu aliyeokoka anayetaka aishi kwenye freezer tu basi, awe na aina fulani ya maisha isiyokuwa na bugdha ya aina yoyote. Akikosa pesa ya chakula, kama ni mke na ana mume, huyo mume ataelewa kwamba marage ni mboga. Ataendeshwa, maneno yatakuwa mengi, alafu mbaya huyo mume hawa hajaokoka sasa, alafu huyo mke ndo tunasema habari zake ameokoka. Mwanamume anaanza kuweka alama ya ulizi, wokovu gani huu sasa? Sio nini sio nini? Wanaume wako barabarani wanaendesha mkokoteni, wewe unafanya nini hapa? Chakula kule. Barafu inayeyuka hivyo. Ndio inayeyuka hivyo. Siku hiyo atasema hivi, siku nyingine atasema tena. By the time unakuja kuelewa nini kinaendelea, hakuna wokovu hapo. Anaweza akafanya hata kituko ili atimize haja ya kile ambacho kimemfanya yeye akayeyuka. Yaani atatengeneza mazingira ya kumsustain, ya kumfanya aweze kuishi. Kwa ni watu ambao maisha yao wanataka wakae ndani ya freezer tu, wakae tu kwenye ile baridi tu basi, wabaki vile vile. Hawataki misukosuko. Lakini ukweli ni kwamba misukosuko lazima iwepo. Misukosuko lazima iwepo kwenye wokovu. Na ndio maana tunazungumza habari ya jinsi gani naweza kuupendeza moyo wa Mungu. Hakuna jinsi naweza kuupendeza moyo wa Mungu isipokuwa kwenye misukosuko. Na misukosuko lazima itokee. Na kama kwenye misukosuko inanitengenezea mazingira ya mimi kukimbia, siwezi kuupendeza moyo wa Mungu. Siwezi.
Siwezi. Siwezi. Lakini pia maisha ya watu hawa yanakuwa kama povu la sabuni. Povu la sabuni. Unapoliona povu la sabuni, unaweza ukafikiria kwamba unaweza ukaosha nalo nguo. Lakini povu halifui. Povu halifui nguo. Sabuni ndio inafua nguo. Ukisema hivyo nina maana hii. Naweza nikaweka sabuni kidogo, lakini nikifikisha, nikifanya hivi, si povu linapanda. Litapanda, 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 litapanda. Lakini kipimo cha sabuni ndio kitaniambia ni nguo zinaweza kufuliwa hapo ama hapana. Sio lile povu lililopanda juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa maisha yao ya wokovu yanafanana na povu lisiloweza kufua nguo. Lakini likionekana kwa nje, mtu anafikiri anaweza akafua nguo. Yaani unaweza kumwona mtu ukawa na mategemeo fulani, alafu usije kuyaona hayo mategemeo kwa sababu ya kipimo na kile kiwango cha sabuni kilichoko humo ndani. Kafua nguo haiwezi kutakata. Ukishaingiza nguo kule ndani ndio utaelewa sabuni inatosha ama haitoshi. Nafikiri kila mtu ananielewa nikisema hivi. Lile povu ukishalifikisha ukafikisha ukafikisha likapanda juu, baada ya muda fulani utaliona tu lenyewe linaanza kutafuta njia zake linaenda. Baada ya muda fulani utalikuta huko chini, utakuta tu alama alama ya povu, lakini povu halipo. Na maji kama yalikuwa sabuni haukuwa umeweka ya kutosha, ina maana hayo maji sasa ndio utaona hiyo uasilia wa hayo maji kwamba hayawezi kufua. Hayawezi kufua nguo. Kwa hiyo maisha ya watu hawa ambaye maji yamefika hapa magotini ni watu ambao unaweza ukawategemea lakini sio wa kutegemewa. Unaweza kuwategemea lakini sio wa kutegemewa, kwa sababu wanaweza wakaonekana kwa nje lakini kwa ndani, subiri kitu kitokee ndio utajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamuona Peter na ni Petro. Petro alitembea na Yesu. Udhaifu wa Petro ulikuja kuonekana wakati Yesu aliingia kwenye misukosuko. Alitembea na Yesu hata wakati wanakuja kumkamata. Kwanza mwanzoni tu alivyokuwa anasema, wakasema nani? Nani akuguse? Hakuna mtu anaweza kukugusa. Sisi mabaunsa tuko hapa, nani atakugusa? Sisi tuko na wewe, tutasimama na wewe, chochote kilichoko tuambie, tutafanya, tutatumika na wewe, tutatembea na wewe. Subiri. Wewe watazame tu, subiri misukosuko itokee, ndio utaelewa. Yesu akaona akasema, wewe shetani ondoka, nenda nyuma yangu. Maana hata hili nalo liendea, wewe Petro na makelele yako yote huwezi kusogea hapo. Wewe utanikana tu, hata uendi mbali. Hatuna safari ndefu na wewe utakosha niache. Wakaja wanakuja kumkamata, akasema nani amesogea kwa Bwana wangu? Chwa, kakata na masikio. Yesu anamwangalia. Alikuwa na ile mapovu yanatoka kwa juu, lakini ndani sabuni ya kiwango ilikuwa ni ndogo. Yesu ashakamatwa, ashapelekwa pale, sasa yuko mbele za wale wa jamaa wazee wale maliwali wale ni viongozi. Amewekwa pale sasa, amekaa zake chini hapo. Wanamuona Petro. Si huyu alikuwa na yule mtu? Asema nani? Mimi simjui. Sikuwa naye. Msinisemeshe hivyo. Yule yule aliyesema hakuna mtu atakugusa. Wewe ukadhani una watu, kumbe wale watu ni mapovu. Kumbe wale watu ni barafu. Sasa wewe ushaondolewa kwenye barafu sasa. Walisema hivyo wakati uko kwenye freezer na wao. Ulivyotolewa wewe kwenye freezer, hawakuweza kustahimili moto wa nje. Wakayeyuka. Wewe ukajikuta uko peke yako. Uko hapa. Hawa ni watu ambaye maji yanafika wapi? Magotini. Wanaweza wakazungumza, ni wazuri wa kuzungumza, ni wazuri wa kutoa ahadi, Lakini si watekelezaji. Sababu utekelezaji wa ahadi inategemea na kiwango cha umefikia wapi, maji yamefika wapi. Utekelezaji wa ahadi hautegemei maneno yaliyotolewa ahadi. Si watu wanasema wafanye. Wengine wanaahidi alafu ndo wanahama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiwango cha ahadi kinategemea na maji, kiwango cha maji kimefika wapi. Niliahidi mahali siku fulani, mambo ya zamani haya. Niliahidi mahali fulani, kuna watumishi ni kama wazazi wangu wa kiroho, kwa sababu ya ule wamenipita utumishi na nini. Basi walikuwa wana kazi wanafanya, mimi nikaahidi. Nikaahidi kile ambacho walikuwa najua naweza kulipa. Lakini baada ya kuahidi, mambo yakapinduka pinduka. Nikawa nimelipa nusu. Lakini ndani ya moyo nilikuwa nalifahamu hilo kwamba lazima siku moja niende nikalipe. Ikapita, miaka ilipita. Siku ya siku nikaenda, wakaniona tu nimefika, nimepata hiyo pesa. Nikafika pale, walishangaa. Sasa mimi sikujua kumbe kuna wengine tuliahidi nao walienda. Sababu alikuwa ametuita watumishi, walikuwa ni watumishi wengi wengi tu. Nikaenda nikasema, jamani, mimi nina deni hapa. Mimi sitaki kufa bila kulilipa. Lilikuwa linanitesa, lakini lilikuwa ndani ya moyo. Na msitu Roho wa Mungu siku zote, naomba unisaidie hela niende kupeleka, nisaidie hela. Alafu Mungu ni mwaminifu, anaweza kukupitisha muda mrefu alafu siku moja anakupa. Wakati pia una mambo mengine. Lakini mimi alivyonipa nikasema hapana, haya mengine yasimame, nikakimbiza. Nikapeleka. Kiwango cha maji mahali kimefika ndio huwa kinatimiza ahadi, sio maneno. Maneno yanaweza kawa mapofu. Maneno yanaweza kawa ni maji tu, lakini sasa yamebeba mfano wa barafu. Ndio tunamwona Petro alivyofanya hivi. Haikupita round akamkataa Yesu, akasema simjui mimi. Msinisemeshe, msiniambie mambo haya. Lakini pia maisha ya watu wa namna hii yamekaa kama mchanga, yanafananishwa na mchanga. Mchanga. Fananishwa na mchanga. Mchanga si kitu imara. Udongo ni imara kuliko mchanga. Ndio hata Yesu akautolea mfano kwenye Biblia. Wakati anatolea mfano wa mbegu iliyopandwa mahali pazuri, aliutolea mfano wa udongo. Akasema zile mbegu nyingine ilianguka kwenye njia, nyingine ikaanguka kwenye mwamba, nyingine ikaanguka kwenye miba, akasema nyingine ikaanguka kwenye udongo mzuri. Kwa nini alitolea kwenye udongo? Kwa sababu udongo unashikamana. Ukiweka kitu pale kinakaa. Lakini mchanga, ndio maana hata kwa barabarani unaona watu wanafukia mabomba chini, lakini kwa sababu ni mchanga, huku ardhi ya huku si mchanga. Mvua zinanyesha, zinanyesha, baada ya miaka fulani lile bomba utaliona juu. Sio kwamba limepanda, ni mchanga umeenda, ni mmomonyoko huo. Mchanga hauna nguvu, hauwezi kustahimili. Mafuriko yakija yanaenda na mchanga. Sisi wanaokotaga michanga barabarani, kila mvua zikinyesha watakuja na viroba wanaokota. Maana mchanga utatolewa, unakotolewa hata sijui ni wapi. Unakuja unakuta tu mchanga umejaa. Wanakuja wanakwangua na hizi mnaita sio kilikiu na nini, wanasomba wanapeleka. Mchanga ni mwepesi. Mchanga unasafiri, udongo hausafiri. Ndio maana ukipanda kitu kwenye mchanga unaweza usikipate tena, lakini kwenye udongo kikapatikana, yani kwa maana kikaota. Kwa hiyo huwezi kujenga kwenye mchanga, yani huwezi kupanda chochote imara kwenye mchanga kikasimama. Na ndio maana watu hawa ama kundi hili tunasema ni watu wanaoyumba yumba wakati mawimbi yanapokuja wanayumba. Andika Mathayo 26 mstari wa 62, wala sitasoma maana muda wa kusoma haupo. Inazungumza habari ya Petro alivyomkana Yesu.
Mathayo 26 mstari wa 62, 62, 62. Andika tena Mathayo 7.